Sikia. Usije ukaweka sana huko.
Fresh mwanangu. Nyama. Oya, una mpango gani na mimi? Mbona unanifuatilia?
Nikopo naenda huku. Nikopo sikufuatilii.
Oya, acha mambo yako ya kitoto hayo.
Nikopo nataka nijue kama ni mwanamke au ni mwanaume. Kumbe ni mwanamke.
Unasemaje? Nani mwanamke? Oya, nani mwanamke?
Ana nguvu.
Nitakuja kukuvunja mimi. Fala wewe.
Ataniua. Kama mwanaume.
Yaani mnavyonaga tu nashika nyumbani ni kawaida. Shule ninaipenda. Yeye kila mwaka ni yeye na shule na. We pole. Oya, mnacheka cheka nini hapa?
Si hata tukucheki wewe.
Tutakuja kuona na habaya sasa hivi. Kwa shamba nyinyi.
Umetoka wapi saa hizi ndo unarudi saa hizi? Toka jana ulivyoondoka unarudi saa hizi saa 3 hii. Ulikuwa wapi mwanangu?
Oya bi mkubwa. Wewe cha kwanza shukuru Mungu mwanao nimerudi salama fresh.
Nishukuru Mungu. Kwa sipasi kukuuliza kama mama.
Watu tunatingwa.
Umri huo Blandina wewe. Vitu vingi unatingwa umri huo. Mwanangu. Blandina.
Afu bimdashi. Saizi mjini mambo ni mengi. Kwa wewe kausha.
Eh? Blandina.
We baba, baba wewe. Sijaona au nimeona unanipigia mwanangu wewe?
Ni kweli nimempiga mwanao. Nilikuwa nikisikia mitaani kwamba ni mtoto mtukutu, lakini nilikuwa siamini. Ila leo hii nimemshuhudia akifanya upumbavu, akitukana na watu wazima. Nilipojaribu kumuelekeza au kuongea naye, alipokuja kunijibu, ndio maana nikampelekea mimi kumpiga na kumleta kwako hapa.
Baba koma wewe. Baba tena naomba koma wewe. Huyu mtoto hukunisaidia kubeba mimba miezi 9 baba. Wewe sio baba yake. Wewe hukunipa hiyo mimba.
Mimi niliamini maneno ya wahenga yalisema kwamba hivi, mtoto wa mwenzako muone kama mtoto wako, na mimi nilimwadhibu kutokana kama vile mtoto wangu mimi.
Unavyomwona huyu mtoto hajaigusa fimbo kwangu mimi au kwa baba yake. Wewe nani unakuja kumpiga mwanangu? Wewe kama nani?
Eti anavunja maadili. Wewe ndio unaweza kurudisha maadili hapa. Toka kwangu kwanza.
Okay, sawa.
Tena baba koma wewe. Na usinizoee kunipigia mwanangu wewe.
Nashukuru mama.
Hivi unajua kubeba mimba miezi 9? We baba wewe. Ha! Nyamaza mwanangu, hebu ingia ndani na wewe. Ha! We bibi wewe. Huu mguu ni wako. Hivi kusema unampenda sana mwanao au ndo mapenzi?
Unajiita mama mchungaji. Kanisani kutwa nzima. Mtoto wako mwenyewe umeshindwa kumlea. Malezi gani yale? Mtoto anashinda na vibaka kule, mtoto anavaa vipensi vya umu. Unajiita mama mchungaji. Kweli? Hapana, hii dunia mama, kama unajua kufunda watoto pale umeshindwa. Upo? Tatu, naomba ujipange upya. Wewe ni mama mchungaji.
Sisi tumekuja hapa kwa wema wala sio kwa ubaya. Huyo ni mwanao dada. Alafu wewe si mtu mzima wewe. Sio umetuzidi umri sisi. Sisi wewe sio wa kutushauri sisi. Sisi ndo tunakushauri wewe. Unaharibu mtoto anashinda amevaa vipenzi humu. Unashindwa kumfundisha mwanao. Siku atakuja kumfanya vibaya mwanao wewe. Usije kutulaumu sisi. Hebu tuondoke zetu bwana, tupotezee tu muda hapa.
Ndio tushakwambia alifanyie kazi hilo mama mchungaji.
Pendo ulopewa na wazazi wako na bado ukapuzia, kiburi kikajuu kwa.
Hapa ni mtaani. Haitaki kupoa poa. Afu inabidi kupambana. Maana maskani hapa leo kumepoa kisenge. Kwanza nyinyi mmekula kweli? Jako. Inabidi mpambane. Sio kila siku kunitegemea mimi. Si unanielewa Tony? Fresh. Sasa mbona umefukuza madogo?
Mimi wala dogo siwaelewagi. Afu mwanangu, mbona ukue? Yaani wewe kila siku unakuwa na watoto. Badilika. I imagine mimi nimekuja hapa na nakukuta na watoto tunaongea nini mimi na?
Okay. Poa.
Kimoja moja. Inapendeza tukawa tunaenda kupiga stori getoni kwako. Sio kila siku tunakuja maskani mwanangu. Mimi hapa nishatochoka.
Sasa nikupeleke ghetto kufanya nini? Afu sijaoa. Afu mwisho siku unaona naweka demu ndani pale ghetto. Tunaenda kupiga story pale. Si njia huyo.
Kwa mwanangu mimi dem, si ndio?
Kausha basi. Chana naye. Ndio sha mind hivyo. Yaani sasa nipangilie. Kawekaje mazingira sasa. Maskani ndio hii hapa tu.
Wa, mwanangu mwenyewe.
Oho.
Sana.
Ah, kama kawa.
Burudani.
Unyama.
Au sio?
Freshi.
Burudani sana mzee. Naona umetulia.
Ndio. Ah, tumetulia hapa tunapiga stories gani hapa, si unaelewa lakini.
Au sio? Sheria, sheria.
Ndio.
Au sio?
Kawaida maskani kwetu hapa.
Sheria mzee. Nasema nini? Sasa nimekutana na bonge moja ya mtoto mwanangu. Sasa mtoto mwanangu nimempanga, mtoto mwenyewe kapangika mwanangu. Sawa, yaani mtoto kweli. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwanza ukimcheki. Sasa bonge mtoto mwanangu. Ila sema nini? Mimi sibonge sana. Shida ghetto tu. Yaani mtoto ametulia. Mpange mzibote.
Oya, yani dadi sikwambie mwanangu. Kwanza huyo mchumba kama ushakulisikia lile goma fulani linaimbaga ndembe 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 ndembe, ndio huyo mchumba. Yaani sikwambii mwanangu.
Sema nini wana?
Eh.
Nafeli. Wana.
Poa.
Nafeli. Oh.
Baadaye mwanangu.
Oya, mbona kaondoka tena au stori hazijamfani?
Achana naye. Mambo mengi. Utasikia niwapangilie. Hapa ni town. Hatuwezi tukawa tunakaa kila siku hivyo. Ni hamna ghetto. Mpaka leo kweli tangu nimewapangilia kitambo sana. Mwisho wa siku mkakausha. Sasa hivi tunakuja tuna mara ghetto sijui nini. Lakini siwe kesi. Ni ghetto nakupa. Ni ghetto nakupa, lakini sasa mpangilie mchumba mwenyewe.
So mnaenda mnafanya yenu kule ghetto, afu mazingira haweki sawa.
Sasa wewe mwamba, kuhusu hilo wewe ndo shaka. Na kama unavyojua yule pale ni mtoto wa kike. Kwa kuhusu mambo safi achana nayo.
Okay, sawa. Umpangilie kweli, maana mwenyewe sijua shemeji yenu kashauri kutoka chuo nini. Yupo mazingira. So anafika
Sasa hivi mzee wa watoto wa chuo. Oya mwanangu, sasa hivi ukiwa na virasta, yaani wachumba wanakukubali. Sasa unajua?
Ah, mwanangu shaanza kuzingua. Yaani shaanza kunisema mwanangu. Au kwa sababu nimesuka ni.
unajua unazingua sana.
Nazingua nini?
Hizo habari zako za kuingia na kutoka mara upo town mara upo wapi. Unazingua, unajua unaniacha muoni hapa. Au ushapata mtu nini huko?
Hapana, si unajua bado nasoma.
Sawa, naelewa. Lakini mambo yenu ya chuo huko siwaelewi ujue. Maana naona unazidi kupendeza.
Si unajua bado nahudumia na wazazi wangu. Vipi kuhusu mahali?
Mali. Mali ya nini sisi?
Yeah.
Siku ni wewe mna hela. Mali yangu itasaidia nini kwenye baba? Kwa cha msingi tutaishi kigeto. Mimi nimeshaandaa mazingira ya geto nini? Tutaishi. Mimi nimejiandaa kwa ajili ya kukuchukua tu. Geto nimeandaa nini? Kuishi tutaishi. Kama kula tutakula, nitapambana.
Sawa, hamna shida. Vumilia tu, ni mwaka mmoja.
Mengi walikusia juu ya maisha yako, uhuni ukakuingia kwenye damu yako, na licha ya mama kusema ukamliza baba yako, na licha ya mama kusema ukamliza baba yako.
Oya Chula, njoo hapa.
We mtoto, unaniita hivyo? We kama nani?
Yule kijana mwenye ulikuwa unaongea naye pale ni nani yako na mlikuwa mnaongea nini?
Unataka kujua ili iweje?
Jibu swali. Yule kijana mwenye ulikuwa unaongea naye pale ni nani yako na mlikuwa mnaongea nini?
Mtoto mdogo, hata ubwabwa wa shingo huja kutoka. Unauliza masuala makubwa yanakuhusu nini wewe? We mtoto.
Sasa sikia. Nakupa onyo. Nikija kukukuta na yule kijana, hicho kichwa hicho nitatawanisha hicho kichwa na kiwiliwili.
Oh Blandina, oh Blandina, oh Blandina, oh Blandina.
Mabladina, Abe. Bora nimekukuta mama. Bila mjadala nataka kuku yangu. Kuku? Kuku unayoifahamu kuku. Mtoto wako alichonifanya kule nyumbani, amekuja amechukua kuku, amenichukulia kuku.
Sikiliza, sikiliza jirani. Njoo basi taratibu. Kuku kafanyaje? Nielekeze basi kiustaarabu.
Etatende ule une. Ejoba, ejoba. Ni kule leo nikae chini. Kuku. Unafahamu na kuku?
Pendo ulopewa na wazazi wako, na bado ukapuzia, kiburi kikaa juu kwako. Mengi walikusia juu ya maisha yako, uhuni ukakuingia kwenye damu yako.